أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu waumini, na kuhusieni kama ninavyowajibika kujihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Pahala inapopatikana amani ni kwenye Uislamu peke yake. Hadha shahidun min almadhi, hayo tuliyoyataja kabla yalikuwa ni ushahidi wa kutosha katika wakati wa nyuma uliopita. Ala tawaffuri al-amni, juu ya kupatikana wingi wa amani, fi hadha dini, ndani ya dini hii. Hayo ni kwa yale yaliyopita nyuma. Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alikuwa kawainukia watu wake fi tali'il kufri, kawainukia watu wake wako katika kilele, wamechomoza kwenye ukafiri hali ya juu, ukafiri ambao ilifika wakati wa idha bushira ahaduhum bil untha, hata kama atapewa bishara mmoja wao kwamba kapata mtoto mwanamke. Unajua kupata mtoto ni neema moja kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, maana mtoto hukununua dukani, hukutumia ufundi wowote isipokuwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, falamma taghashaha, watu walipojifunika wakiwa katika starehe zao, hamalat, mara yule mwanamke akabeba hamlan khafifan, mzigo unakuwa mdogo mdogo kwanza, famarrat bih, anaweza kutembea nao mzigo huo. Walikwenda kwenye starehe zao tu, hakutumia mtu ujuzi wake kwamba kasoma sana na katumia ilmu yake kubwa sana, kwa kuwa yeye ni graduate, katumia ile master yake alionayo. Ndio maana ukamwona nazaa sana. Na nyinyi mlikuwa si wasomi, hamna masters, hamna BA, hamna chochote, ni kwamba nyinyi hamtopata watoto kwa sababu hamkusoma sana. La, ni katika neema tu Mwenyezi Mungu amemruzuku mja wake. Tizama neema hii huko nyuma huko, jinsi binadamu alivyokuwa mbaya wa nafsi yake, anajishuhudisha nafsi yake kabla ya kupata Uislamu alikuwa mbaya, tena mbaya sana. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa habari mmoja wao njema kabisa kwamba mama watoto huko ameshajifungua, anaambiwa wewe bwana mabruk, umeshabarikiwa. Wengine wanamwambia congratulation. Congratulation kitu gani kwani? Nyumbani mambo mazuri, salama usalimini. Mama watoto amejifungua na kapata riziki na mtoto kaja, mtoto wa kike. Lo! Ile kuambiwa kwamba kazaa mtoto mwanamke, basi naam, balla wajhuhu, Muswaddan, unakuwa unadumu uso wake siku zote tokea kupata habari ile ni wenye kusawijika. Wa huwa kadhim, na anakuwa ni mwenye huzuni kubwa. Sasa inampitia pitia ili huzuni hii niimalize. Kwake ni aibu, kwake ni fedheha, kwake ni kitu ambacho hailaiki kutoka nje tena mbele ya wanaume wenziwe, kwa sababu kapata mtoto mwanamke. Angalia mambo yalivyokuwa hayo. Kama si Uislamu, kama si Uislamu, ujinga ule ungesambaa mpaka tukawa nao na sisi. Ujinga ule ushafutwa, haukusambaa, na wanapatikana watu wanaua watoto wao baada ya kuwazaa, na ujinga ushafutwa na Uislamu. Sikwambii tena ingelikuwa Uislamu haujaja, Mwenyezi Mungu alituonyesha neema hii, mambo angelikuwaje? Kila mmoja angelikuwa anaona aibu, anaona fedheha. Na mpaka leo baadhi ya watu ndani ya nyoyo zao huwa wanapata kuumia kidogo pale anapata habari kwamba kazaa, lakini mwanamke ndo kidogo anaumia mpaka leo, athari mpaka leo ipo kwamba anataka mtoto wa kiume, wala hajui kheri yake wala shari yake, mtu bwana hajui. Yatawara min alqaumi, sasa inabidi ajifiche fiche kutokana na watu wasimuone, manake aibu, fedheha kubwa kapata. Uso wake atakabili vipi watu barazani, kwenye vilabu, atakaa nao vipi? Inabidi anavizia vizia nyakati za kutoka, anavizia vizia watu hamuoni. Almuradi yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, kutokana na ubaya wa jambo ambalo kapewa yeye bishara njema, anaona ubaya mkubwa sana. Sasa fikra inakuja, ayumsikuhu ala hunin, imma akae naye hivyo hivyo huyo mtoto, lakini kumdhalilishia ulezi, asimpe chakula chenye lishe barabara, maana hampendi, ni mwanamke, na moyoni mwake atanifanya nini mie huyu, atanisaidia nini mimi? Sana sana watakuja watu kumposa muoe, basi sina chochote tukipata kwake mimi huyu. Kwa hivyo tokea malezi yake, watoto wanawake hawana thamani kwake, watoto wanaume ndio wenye thamani. Ni ujinga, ujinga mkubwa sana huo, kwa sababu ingelikuwa angalau ujinga wenyewe, hasara yenyewe ilimpelekea hivyo, ni kwamba alaumiwe labda na wale watu kwamba ama wewe hivi umesafiri, wewe umekwenda mpaka Marekani, umetuambia unakwenda kununua mtoto, umefika mpaka Marekani na malauli na kupata visa, umekuja na kinyangarika hichi cha kike weye. Ingelikuwa hivyo labda, mtoto gani huyu wewe? Katika watoto wote walioko madukani hao hukuona isipokuwa hichi cha kike hichi, wewe atakufanya nini huyu? Zile haya angalau ingekuwa kafanya makosa kanunua vibaya, lakini ni kudra ya Mwenyezi Mungu imempa, akipenda asipende. Basi ayumsikuhu ala hunin, huko ujinga ulikokuwa mwanzo ilikuwa inampitikia sasa mtu akae naye mtoto yule kwa kumdhalilishia ulezi, am yadusuhu fi turabi, au amzike kwenye mchanga akiwa mzima mzima, anamvizia mama yake, kenda chooni kidogo, anatazama tazama, hajatoka bado, basi ni kwamba anakwenda kumfukia kwenye ardhi mzima mzima, na lolote yule atalijibu tu mara moja tu. Hapa nadhani kaingia mbwa mwitu hapa, kachukua na hivi na hivi, na atajidai pengine kutoka mabio kama kwamba anafukuzana naye mbwa mwitu, na kaja akachoka taabani, anahema na kapita akijiparapara na miba kule mwituni, anasema sikumpata bwana, sikumpata, kaondoka naye bwana. Hakadha am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. E bwana, tambueni kwamba ni mabaya sana waliokuwa wakiyahukumu. Huko nyuma tunakotoka ilikuwa hali ni kama hiyo, lakini si nyuma tu dalili hizo za Uislamu kwamba ni pahala penye amani. Wa baina aidina, na mbele yetu vile vile katika zama zetu, shahidun, kuna ushahidi mwingine, min alhadhiri, katika wakati tulionao, alladhi, wakati ambao naishuhu, sisi tunaishi katika zama zetu, wa huwa, na ushahidi wenyewe katika zama zetu, anna biladal muslimina, ya kwamba miji ya Waislamu fi jazirati la Arabi, tukitupa macho katika maeneo ya Arabuni kule, kanat taishu, hata katika siku zetu za karibuni hizi umma ulikuwa unaishi halatan, katika hali ambayo min alfawdhi, yani mwenye nguvu ndo anaochukua nafasi ya maisha mazuri duniani, yani maonevu, mabavu, walkhaufi, na hofu, watanahiri, na kuchinjana, Baina albadiyati walhadhira, kati ya mtu aliyetoka mbali na yule ambaye yuko pale katika mji. Yule bedui akionekana hana maana, na yule mwingine wa mjini pale ndiyo mwenye maana. Fi nahiyatin, hayo yakifanyika katika upande fulani. Wa baina alhadhir, na baina ya wale ambao wako hadhiri, baadhuha maa baadhin, hata wenyewe watu wa mji wakichinjana baadhi yao kwa baadhi ya wengine, min nahiyatin ukhra, katika upande mwingine. Kullu qaryatin, imeshuhudiwa duniani katika maeneo ya Arabuni haya, hata baada ya mtume kuondoka, baada ya kila kitu, na Qur'ani wanayo watu. Dunia ilishuhudia kullu qaryatin, kila kijiji au kila nchi, tughiru ala qaryatin ukhra, kinaona wivu juu ya mji mwingine au kijiji chengine, kinakionea maya kwa mapato walionayo, ardhi yao ina rutuba, alimradi wanaishi vizuri, basi lazima chende pale kwa maguvu kuwaonea na kuwadhulumu. Wakana baina ahli tilka albiladi, na ikawa kati ya watu wa miji hiyo, min aladawati, katika namna ya uadui, watharati, na maonevu ya unyang'anyi, ashaiul kathiru, kulikuwa na jambo ambayo kitu kingi, kitu kikubwa, ni mambo huwezi kusema 1 2 3 4. Falamma manna Allahu, lakini aliponeemesha Mwenyezi Mungu ala ahli tilka albiladi, juu ya watu wa miji hiyo, bidhuhuri da'awati, kwa kudhihiri ule wito unaojulikana duniani. Wito wa nani? Ashaikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Dunia pale pale Maka pale pale katika maeneo ya Arabu ilikuja ikarejea tena katika ujinga na unyang'anyi na kuuana. Mwenyezi Mungu akaja akamtoa Muhammad bin Abdul Wahhabi, ambayo huyo ndiyo wanaotutukania watu, wanadhani kwamba wanatutukana kwa kutuita Wahabi, kumbe watufakharisha. Maana huyo kaja katuliza tena mara ya pili dunia iwe salama. Alipodhihiri Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ila al-aqidati, akawaita watu kwenye itikadi as-sahihati, iliyo sahihi, maana watu waliharibika mpaka kwenye itikadi. Watamasuki bihadha dini, na akawataka watu washikamane na dini hii. Wastajabu lidhalika, na watu walikuja kumfahamu wakaitikia wito huo, lidhalika da'wati almubaraka, wakaitikia wito huo wenye baraka nyingi. Wanasaruha, na wakanusuru itikadi hiyo. Basi hapo hapo mambo yalibadilika, mara ikaonekana ajabu. Tawaffar lahumul amnu, amani ikapatikana katika miji yao. Waqamat lahum, na ikasimama kwa ajili ya watu hao daulatun islamiyatun, dola ijulikanayo ya Kiislamu. Aliyekuja kuisababisha ni Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Mambo yalikuwa yamekwisha haribika. Tahakumu ikawa dola hiyo sasa inahukumia bishariati llahi, sheria za Mwenyezi Mungu. Fakanat, basi ilikuwa tokea wakati huo, wala tazalu, na mpaka leo haijaacha kuwa, bihamdillahi, kwa sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Twasema bihamdillahi ni jambo la kushukuriwa hilo. Madhrabun, imekuwa ni pahala pa kupigiwa mfano, almadhrabul mathali fil alami, katika dunia nzima, fi tawaffuril amni, katika kupatikana amani. Ukitaka kuizungumza amani, basi unasema kwamba pako pahala bwana, watu wakishaadhiniwa swala, maduka yao hawayafungi, wanayaweka wazi na hathubutu yoyote kuchukua chochote, huku akijua kwamba hapa pana maskhara, hapa mkono wangu utapotea kiganja sasa hivi hapa. Na mpaka cha kuokota anakiogopa mtu mwenye kuokota kitu, ila kama anakichukua anakipeleka pahala kikatangaziwe tu mwenyewe apewe. Anaogopa hata kuchukua burungutu la manoti liko mbele yake, na hapana anamuona, anaangalia huku na huku kweupe, lakini haamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu amani imepatikana katika hali ya juu.
Wa ahamu muqawimati al-amni, bila shaka Uislamu tumedai ya kwamba ndiyo pahala pekee panapopatikana amani. Sasa dunia inaweza kutuhoji ikatwambia kwa dalili gani? Nazungumza tu, maana dunia inafanya Uislamu ni magaidi. Dunia inataka dunia ieleweke kwamba Uislamu ni watu wabaya sana, Uislamu ni kwenye ushenzi na ujinga na unyang'anyi, kwa sababu ya makosa ya baadhi ya Waislamu maskini. Wametukanisha dini sana, watu wameishi vibaya watu, mpaka Uislamu unaonekana katika kitu kibaya duniani ya Uislamu. Kumbe hapo ndo penye amani. Basi inshallah, baada ya kikao kifupi cha mapumziko, sasa tutaanza kutaja mambo gani yamefanya Uislamu iwe ni chombo cha kutuliza amani katika ardhi. Mambo gani yaliyopo? Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin.